Wangu, hey, watu wenye hatujawahi olewa hata kwa ndoto. Hey, we mumeona hiyo nini, the new song ya Oga Obinna na Demu wa Facebook, mm? Ni Forever. Let me tell you. Hey, we mapenzi shikamo, mapenzi shikamo, marahaba marahaba. Hey, we guys, let me tell you, sometimes huwa naangalia mambo and I say love is a very very beautiful thing. Okay? Si ile mapenzi ya kulala pamoja, si ile ya kudinyana, nasema love, yani ile love Mungu anapeanga mtu from the heart. Yani anakupea hiyo love ati unaweza patia mtu mwingine that love. Si ile ya kudinyana, sisemi hiyo. I'm not talking about that. Nasema ile love, hata kama mtu hamdinyani, but uko na ile upendo, unataka kuona mtu akiimprove, unataka kuona mtu akigrow, unataka kuona mtu akishine. Yani you got that love. Mungu amekuweka tu ile love ndani yako, to spread to other people. Mm? I don't know guys, ama mnani get. I don't know kama mnani get, cause what I can see with Oga Obinna and Demu wa Facebook, it's that love from Obinna. Obinna ako pale anataka kuona Demu wa Facebook each and every day akishine, mm? Akibro, akienda juu, mm? Guys, achani niwaambie, si watu wengi wenye wako kwa social media utaona mtu ameshika mtu. Hebu nionyesheni watu wengi hapa kwa social media, macelebrity wangapi unaona pale wenye wameshika mtu mkono akafika kama Demu wa Facebook venye amefikishwa na Oga Obinna? Ni wangapi? Niambie. Hii Kenya macelebrity wenye wako wengi sana, mi sijawahi, I think mtu mwenye naweza sema nimeona, sasa tuseme Obinna, mwingine mwenye nimeona maybe the wa Jesus, lakini the wa Jesus wameanza juzi, si ile time walikuwa wana hit. Unajua kuna time wa Jesus wali hit, but acheni tuseme wa Jesus wamesaidia kidogo, lakini hata kama wamesaidia, walichukua wale watu wenye at least walikuwa na jina sana. Kama nilimuona amechukua ule Risi, ule anaitwa Risi ule wa kupika, na akachukua the au wengine wanaitwa nani, Wapendwa, the Wapendwa, okay. So si watu wengi wenye wako kwa social media Mungu amewapatia that love. Wengi wao they are earning a lot of money, they got a very big opportunities, but watu wengi pale wako na wivu, wako hawana ile upendo like ya mtu kama Oga Obinna. Just looking at Oga Obinna, angalia wale watu wenye wamemsurround, wale watu yani anawachukua anawasukuma with a lot of love, with a lot of care. Guys, mnaona venye huyu Mama County anakujanga pale, unapata bebi na bebi wake wakiongea, unasikia Obinna amemwambia, "Mama County, kuja hapa." Unafikiria ni nini? Unafikiria tu ati anamuita tu cause anamuita? Oga Obinna anamuita cause you know he is introducing him her, yeah, anamuintroduce, anaintroduce Mama County kwa watu, watu wamjue. The moment, let me tell you guys, unaona mtandao, one thing I know with the social media, guys, let me tell you, social media can make you crazy rich, okay? Kupitia kwa watu, we hata hujatoa shilingi yako, lakini the love from the people. Guys, acheni niwaambie, kwa hii social media hata kuna mtu mwenye anakuonanga tu hivi, ananiangalia tu hivi, ananiambia, "Rusi, I want to buy you something," okay? Eh, hivyo na hanijui na hakuna kitu anataka, si ati anataka kuma, my friend. Ananiangalia tu hivi, ananiambia, "Lucy, from what you do, the way you talk," unaona huo mtu anataka pia, anataka kukuwa associated with you. Watu wengine ni watu wenye wako na pesa, watu wenye wako majuu, watu wenye wanafanya mambo makubwa. Kuna watu wengi sana wako pale wanataka kuhold mkono ya mtu hivi. Wakiona mtu kama Mama County, unaona wanamhold mkono. Kuna watu wengi wenye wako pale wakiona Mama County at least anakuwa anapatiwa that platform na Oga Obinna, wanampatia opportunities za kuadvertise their businesses. Hmm? So mimi naangalia the love God have put in Oga Obinna for Demu wa Facebook. Angalieni, look at that new song. Hmm? Saizi hiyo ni wimbo ya ngapi? Ya tatu kwa Demu wa Facebook. Hii ni ya harusi, my friend. Yani hii nakwambia imeenda. Kwanza hapo wana kiss. Hey, hata kama hiyo si kiss ya ukweli. Hapo sijaamini. Hapo sijaamini mimi. Mimi ni wale watu wenye huwa hatuamini kuwa wana date. Guys, hapo na mimi hapo sasa labda nitakuja tu kuamini ile siku tu nimeona tu Yani they have really really announced their love in public. Yani wamekuja wakasema yes we are dating na tunakulana. Yani hiyo ndio tu time yenye nitakubali, lakini mpaka saa hizi I'm still in denial that they are dating. But you know guys, I love what they do together guys. Hata kama ni show, yani mi huwa naishabikia, huwa nasema you know this is it. Mm? I always love what they do. I love the way Oga Obinna ako na care guys, and namwangalianga tu hivi, naangalia hata kwa watoto wake, you know, si nini wanaitwa aje, baby daddy wengi watakubali mtu akae na mtoto wake hivyo. Wamama wao wako huko wanafanya mambo zao, wanazurura, lakini yeye ako hapa na watoto wake. Mm? Watoto wanne anawatekia care, ameadopt wengine. Mm? Na that's why this guy Mungu amembariki. Mm? Juu anaonyesha watu wengine love. Angalia vyenye ako na roho kubwa mpaka wale akina Munesh, akina yani wale watu wenye wako karibu na yeye anawapatia that platform, watu wawajue. Si watu wengi watafanya hivyo kuintroduce sako yake kwa social media. Angalieni, I'm sorry to say that, angalieni hata kama huwa mtu kama Ringoge huwa anataja wale watu wake, lakini hakuna vyenye utapata kwa interview ama nani anaongea anawa introduce hivi physically. Okay, Oga Obinna anasemanga go and follow Mama County, yani ako na nguvu, anasema go and follow. Yeah, it's love. Mm? Na let me tell you guys, kama kuna mtu mwenye naombea asiwahi lack ama asiwahi anguka kwa hii social media ni Oga Obinna, na hatawahi anguka cause he have really really created his circle to be very very big. Huu si wale watu wenye ati Mungu anamuinua anatembea peke yake, anataka akuwe na watu wengine wenye ana introduce, na si ati hivi rahisi, yani anawapush kabisa wa shine. Guys, that song it's wow, it's dope. Eh? Na let me tell you, kwanza the video yenyewe, yani ukiangalia yani hiyo video vyenye imeshutiwa, ai, si demu wa Facebook naye guy, ukienyeji imeenda hivyo. Yani mtu anaweza change haraka hivyo. Hey, na Mungu ni wa maajabu guys. Let us talk about God now. Mungu ni wa maajabu. Hmm? Yani within less than a year, demu wa Facebook ukienyeji yake yote imeisha. Yaani hata naonanga watu wengine wanaumwa, mtu akiangalia tu hivi demu wa Facebook nywele haikai vizuri, unaona mtu ana bibi kuja nikushuke. Eh? Yaani watu hawataki kuona ile ukienyeji. Watu walikasirika sana ile ukienyeji yake, saizi wanasemanga hapana. Kama sasa kaa kama bibi ya mdosi. Mm? Guys, that is love. Mm? Na kama demu wa Facebook angepata that love from Oga Obinna, angekuwa tu anafanya na wale Kuguri comedian. Unajua Kuguri comedian? Unajua mimi najua demu wa Facebook vizuri tena sana, hata kama hajakuja kwa Oga Obinna. Kuna ule jamaa walikuwa wanafanyanga naye video, wale watu wa ghetto wanaitwa Kuguri comedian. Au ndio walikuwa pale wanaenda wanafanya hizo nini zao, hizo wana shoot tu video pale twa kuchekesha. Mm? Lakini let us say thanks to God because you know amesaidia demu wa Facebook through Oga Obinna na through the fans wenye wamemuonyesha unconditional love. Guys, spread love where you are, tafadhalini. Acheni to spread love because you know, kama tungekuwa na watu hii Kenya kama Oga Obinna, yani tungekuwa mbele sana. We would be very very far. Mm? So let's spread love. Na guys, mimi nawapenda and see you in the next video. Bye bye guys, much love. Nawapenda. Subscribe, share my videos, like and comment. Bye.